Kuna mwingine anaitwa Gigi Diarra.
Ni upi huyo? Labda nimesa Diarra Protector. Ah, huyo simuite hivyo.
Huyo unamuitaje?
Kocha msaidizi wa pili. Kocha msaidizi wa pili.
Gigi Diarra, kocha msaidizi wa pili.
Msaidizi wa pili. Angalia mali anavyoidaka ile mali na anavyowashawishi wachezaji.
Ndio.
Yaani anacheza na anafundisha.
Sawa sawa.
Jobu kaa pale, Baka kaa pale.
Wewe kaa hapa.
We Max ukipata mpira, mrushie Pacome.
Ndio. Sawa.
Mbona mnacheza mnafanya hivi?
Analeta mambo ya ajabu.
Nini? Weka kule, weka kule, weka upate goli. Na tunapata goli, kocha hajashangilia kama Diarra. Diarra kashangilia mpaka anataka kupasua.
Haja nani? Paka anataka kupiga nani?
Anataka kupasua ile nani screen ya uwanjani ile. Nawaambia wana Simba.
Yeah. Unahamia kwa majirani?
Nawaambia kwa wana Simba wakome kumlinganisha Pacome Zouzoua na Elia. Sijui ni Elia nani yule? Mimi hata jina sio kumtaja.
Ndo nani huyo?
Mimi sijui wanasema sio Elia nani? Elia nani?
Ndo nani huyo?
Simba pale kwa mchezaji wamemlinganisha na Pacome. Hapa ameshuka kiwango sasa hivi.
Kwamba wanamkosea.
Aya, nasikia sasa hivi yuko na DJ.
Wanamkosea.
Na mimi Zanzibar wakitoka Jumatatu pale, mimi naenda kumpelekea kuku Dube.
Unapelekea kuku Dube.
Dogo.
Dube, sikiliza ahadi yako.
Dube nisikilize Jof Master. Jumatatu.
Ndio.
Na mdogo wangu najua nipeni ratiba vizuri, nisipangie taasisi. Siku ya kutoka Zanzibar kufika Kivukoni, Posta, na kuahidi nakupa jogoo mkubwa. Mdogo wangu uchinje utoe damu, ule nyama uenjoy. Achana na wanafiki, fanya kazi yako iliyokuleta Yanga. Dogo umepambana, umetupa goli sahihi. Yoyote mwana Yanga anayefurahi leo siku ya Jumamosi, sio kwa furaha yoyote. Wewe ndo umepeleka mjini. Na namuomba Engineer Hersi Said. Narudia mara ya kwanza, Engineer Hersi Said. Mara ya pili, Engineer Hersi Said, baba wa mpira wa nchi, na kuomba ulinde Pacome, dirisha dogo na dirisha kubwa lijalo.
Ndio. Ndio.
Waarabu tulivyowatesa leo, siamini kama watakubaliana na kitu tulichofanyia.
Yes. Lazima Jof Master.
Osh.
Mnyama mkali.
Mtumbadi.
Vipi?
Shwari.
Umeenjoy mwana?
Mimi nimeenjoy, wengi wanaenjoy kwa Yanga, mimi sio enjoy kwa sababu ya Yanga, mimi naenjoy kwa sababu ya Dube.
Ndio. Kwa sababu ya Dube.
Dube ujue ni mtoto ambaye amekuja Yanga, tumekuja kumkuza na kumlea, au vipi?
Sawa.
Kwa hiyo unavyomuona mtoto anakosea, wanaomkosoa Dube sio Yanga tu, sisi kwamba Dar es Salaam. Yaani ni Tanzania nzima, kwa sababu mashabiki wa Yanga wamejaa Tanzania nzima. Kwa hiyo dogo kilio cha sisi waliolia na waliokuwa na mlaumu, ila kama mimi Jof Master sikuwa na alama na Dube, ila nilikuwa najua kwa sababu ni ile pressure kwenda kucheza timu kubwa na watu wanahitaji aonyeshe tu kikubwa, na kwa sababu Dube tumemsajili kwa msaada mkubwa. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa perform, lazima washabiki kao walalamike, lakini si watu wa soka. Akina Jof Master anajua mpira. Mimi nilikuwa najua ni swala la muda, na kuna mtu leo nilimwambia kabla ya mechi, nikamwambia hii mechi anaoibeba ni Dube.
Swala la muda.
Tutafurahi mara hizi. Tutafurahi kuchukua pointi 3 na kuongoza kundi.
Sawa.
Si ndio maana yake?
Ndio.
Na Dube. Kwa mara hizo mara tatu. Na kweli vitu vyangu vimetimia. Kwa hiyo Dube mimi nilimwombea binafsi toka jana sijala, nilifunga kwa sababu ya kumwombea Dube, kijana mwenzangu aweze kutimiza malengo yake.
Moja. Ndio. Kwa sababu ya Dube.
Na kweli Mungu amejibu nilichokiomba, kimetimia. Asante Mwenyezi Mungu, nimekuomba na umenisikia kijana wako Jof Master. Dube kijana mwenzangu, ndoto zake zimeweza kutimia, amepata goli muhimu ndani ya Young Africans, goli muhimu na muda sahihi.
Mno. Sawa sawa.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, uzidi kumpambania dogo, azidi kumprove na mashindano yanayoendelea azidi kupata magoli.
Unaona muendelezo Jofu?
Leo kaka, kama umeangalia timu, wewe ni mtu wa soka.
Ndio. Yes.
Yanga iliyocheza mechi 4 nyuma sio Yanga iliyocheza leo.
Yes. Sawa sawa.
Unaona kabisa Yanga inacheza mpira ambao ni mwalimu. Mwalimu ana wiki moja.
Sawa sawa, yes.
Lakini tukumbushane, mwalimu moja. Lakini unaona wewe mwenyewe ni mchambuzi wa mpira na ni mwandishi wa habari. Umekaa kwenye runinga umeangalia Yanga iliyocheza, ukidownload mechi zilizochezwa nyuma na mechi ya leo, sio kwa ushindi wa bahati mbaya. Timu imecheza kwenye kushambulia imeshambulia, kwenye kulinda imelinda.
Ndio.
Kumbuka unacheza na Mwarabu. Mwarabu kuna counter attack anazotumia sana. Anaweza akawa anakudanganya, anafanya kwa kudefense ili ujisahau, ufungue mlango watu waingie.
Ujisahau. Ndio.
Leo Yanga kacheza kwa vyote. Yaani 100% dakika 90 yote kwenye kulinda kalinda, kwenye kushambulia kashambulia.
Ndio.
Cha pili ninachomsifu mwalimu, mwalimu ana mbinu kubwa sana.
Yes. Sawa sawa.
Baada ya kupata goli, hajataka kuleta umimi kwamba nipo nyumbani.
Ifunguke.
Kakumbuka. Na ndio maana ukiangalia dakika za mwisho kamtoa Mdasili, kamuingiza Balakonte, anamtoa Ekua, anamuingiza Edmund.
Ndio.
Kwa muda watu ambao wanaweza kukaa na mpira tuzuie, kwa sababu tulichokuwa nacho tusiamini sana, kwa sababu ukishapata 10,000 usiamini sana kuitoa, kesho unaweza ukaamka huna kitu.
Yes. Unaweza ukatoka mweupe kesho.
Utatumia 5,000. Tuko hapa Mikasa.
Ndio.
Nakuja na 10,000 lazima nitumie 5,000.
Ndio.
Kesho mimi sijui nitamka vipi. Kwa hiyo mwalimu alichokitumia ndio hivyo hivyo. Yaani tunaita akiba.
Sawa sawa.
Nishapata goli moja.
Ndio.
Kwa nini nifunguke? Niweze kufungwa goli ambalo itakuwa lawama.
Sawa sawa.
Akatoa viungo washambuliaji, akaingiza viungo vikabaji. Leo Balla Conte umemwona.
Ndio.
Kiungo wa boli.
Kaingia.
Unaweza kupigwa nywele na Yanga itaniua, yani Yanga hii itaniua kweli.
Yanga inakuwa.
Kwa hiyo vitu vyote tuko na misi wana Young Africans. Leo tumevipata yoyote, alafu watu wa Simba nimekaa nao.
Ndio ndio.
Kuna jamaa yangu moja wa Simba anaitwa Juma.
Sawa.
Nimekaa naye akaniambia da, akaninongoneza kino, wewe mwanangu, leo umecheza mpira.
Ndio. Sawa.
Nikamwambia mimi kabla ya hii mechi nilikufuata nikakwambia huwa Yanga akibeziwa kwenye timu ambao wanaonekana ni kali, Yanga huwa anapasuaga.
Ndio. Anaenda kupasua.
Lakini Yanga, wewe angalia hata mechi ya juzi tulicheza na Wamalawi.
Yes.
Watu walikuwa wanasema timu ya kawaida, tumeenda kule tumeenda tumefungwa.
Mechi imekuwa
Tumekuja huku tumeimprove kwa sababu Yanga ni timu kubwa.
bado. Sawa sawa.
Imetumia mabavu yake nikashinda kikubwa.
Kashinda kikubwa.
Lakini angalia, watu wachambuzi wameichambua wiki nzima. Wanakuambia Farabati wametuletea statement kibao. Amecheza mechi 8, hajaruhusu, ameruhusu goli moja la sare sare, hajawahi kufungwa, ameshinda mechi 7.
Ndio. Sawa.
Hivi wewe niambie, yani kwamba wanatutisha.
Wakasema kule alipo ndo kwake kule.
Na ndio maana msemaji Ally Kamwe, mimi nimempongeza sana. Ally Kamwe mimi ni mdogo wangu. Hawezi kunifikia umri, ni mdogo wangu, lakini Ally Kamwe nimemsifu kitu kimoja.
Sawa sawa. Kimoja.
Amesema mmeongea sana.
Yes.
Sasa tunaenda kukamilisha kitu. Sisi hatuongei sana. Tuenda kumaliza yale maneno.
Yote.
Na kweli kitu alichokizungumza kimetimia na wakaja watu wana improve.
Ndio.
Ally Kamwe fuatilia mechi zake zote akisemaga huwa hawezi, huwa hawafanyagi kazi.
Tunaenda kufanya kazi.
Lakini leo hii mmeona Yanga ya sasa hivi sio Yanga kawaida.
Ndio. Yes.
Kocha tuliyompata jana alifanya interview.
Ndio.
Wakati anahojiwa alisemaje? Alisema Yanga sisi Yanga sasa hivi tunataka kombe, sio robo finali wala nusu finali.
Kombe.
Sasa ukiona kocha anatoka kwenye taasisi anazungumza kitu kama kile, kuna muda alishakaa.
Najiamini. Sawa sawa.
Unajua pale kuna rais Engineer Hersi, upande wa CAF, upande wa FIFA.
Mtu mzito. FIFA na kafu ziko hapa.
Sasa mtu hawezi kutoka kwenye taasisi kama ile akazungumza public eti tunataka kombe bila kukaa mikakati.
Sawa sawa.
Yanga sasa hivi tuna academic. Si umeelewa? Tuna shule ya mpira.
Kitalu.
Kwa hiyo mwalimu hawezi kutoka ukiona anaongea hicho kitu kama akatumwa vile kwamba wewe wafikishie Watanzania kwa sababu mdo tuliokaa tunakupa vitu kuwafikishia Watanzania.
Ujumbe ni huu. Sawa. Sawa sawa.
Mimi kauli ya mwalimu alivyosema jana, na mimi nikahisi kabisa mwalimu hajatoka yeye, hajakurupuka.
Ndio. Hajakurupuka.
Kwa hiyo kuna mtu kamtuma akamwambia Watanzania, na ameizilisha.
Sawa sawa.
Mwalimu ana wiki moja anacheza mpira huu.
Ndio.
Yanga aliyokuwa anaibezi, Yanga kama anavyocheza na KMC, anaenda kucheza na Waarabu, lakini Yanga akapiga mpira kashangaza dunia.
Boli kubwa.
Mpira mkubwa.
Mpira wa kocha umeuona?
Mpira kocha nimeuona. Alafu mpira kocha nimeupenda sana. Nigusa, achia mali, rudi nyuma. Angalia, achia, rudi mali.
Gusa.
Alafu sasa wewe pembeni yekuwa juu kama Max Nzengeli, wasema leo hamna mtu aliyonifurahisha kama Pacome Zouzoua.
Sawa. Pacome Zouzoua, El Professor.
Namuona atachukua goli bora.
Sawa sawa.
Msimu unaona wa mashindano haya? Kama kawaida yetu wazee wa tuzo.
Unaona kabisa unaliona.
Goli bora barani Afrika. Naliona.
Kweli?
Oya kuna zile oya yani leo yani kwanza mwanangu mimi nafurahi. Oya Yanga I love you. Yanga siachi. Yani Pacome kanipigia mpira wa leo. Sijui yani sijui nikwambie nini. Yani Pacome unamuona kabisa anachezea Yanga, sio kwamba alikuja kwa bahati mbaya.
Yes.
Alikuja kuchezea Yanga, timu anayoipenda moyoni. Mchezaji anapambana. Yaani unaona jezi, nisikilize, jezi aliyoivaa ile nembo Young Africans anaipambania kwamba ipate kitu kinachohitajika.
Sawa sawa. Kutoka rohoni.
Na Pacome kwenye mechi za muhimu. Kaka nakukumbusha, unakumbusha mechi ya Belouizdad?
Ehe.
Mwarabu sio Mwarabu yule.
Ugenini huko.
Akutufungwa kule.
Awe.
Tulifungwa kufungwa. Tulifungwa tukufungwa ugenini.
Tulipoteza.
Tulivyokuja hapa alihusika nani?
Shughuli ya goli 4. Profesa.
Leo
Yo master.
sasa yule ndo mchezaji.
Eh?
Mchezaji mkubwa huwa anaonekana kwenye vitu vikubwa. Na leo nawaambia wana Simba.
Location kubwa. Yeah. Unahamia kwa majirani?
Nawaambia kwa wana Simba wakome kumlinganisha Pacome Zouzoua na Elia. Sijui ni Elia nani yule? Mimi hata jina sio kumtaja.
Ndo nani huyo?
Mimi sijui wanasema sio Elia nani? Elia nani?
Ndo nani huyo?
Simba pale kwa mchezaji wamemlinganisha na Pacome. Hapa ameshuka kiwango sasa hivi.
Kwamba mpira hamna tena.
Kwa hiyo ameshuka kiwango. Hamna babu. Uroto hamna, miguu imeisha.
Uroto hamna.
Kaka mechi zote za ligi hata goli moja huna.
Huyo ndo stamani wao huyo.
Sasa
Ndo kichwa chao yani pale.
na ndio maana narudia yule mchezaji wao sio Elia Mpanzu, sio Elia Mpanzu, sio Elia Mpanze, simjui vizuri. Utanisaidia mimi sijui kaka. Wakome kumlinganisha na Pacome Zouzoua.
Ni mmoja tu.
Pacome Zouzoua ni mchezaji mwingine. Yaani unaona Waarabu, na namuomba Engineer Hersi Said. Narudia mara ya kwanza. Engineer Hersi Said, mara ya pili Engineer Hersi Said, baba wa mpira wa nchi, na kuomba ulinde Pacome, dirisha dogo na dirisha kubwa lijalo.
Ndio. Ndio.
Waarabu tulivyowatesa leo, siamini kama watakubaliana na hiki kitu tulichofanyia.
Yes.
Kwa sababu Pacome anapiga baiskeli, yani bora hata ya KMC.
Lazima walete maburungutu. Mbele ya Mwarabu.
Bora ya KMC, sio Mwarabu tu, Farabati.
Mtu mzito.
Wametuchambulia wachambuzi wanakuambia mechi nane hajafungwa.
Hajafungwa.
Pacome anapiga visigino.
Hapa.
Kaka, engineer mlinde kijana, kama mkataba unakaribia kuisha, kaeni mezani kabla hata watu hawajajua fununu.
Ndio. Ongeza tena.
Yule ni mtu sahihi kaka, mpira uliochezwa leo.
Na sio huyo tu, kuna mwingine. Kuna mwingine anaitwa Gigi Diarra.
Ni upi huyo? Labda nimesa Diarra Protector. Ah, huyo simuite hivyo.
Huyo unamuitaje?
Kocha msaidizi wa pili. Kocha msaidizi wa pili.
Gigi Diarra, kocha msaidizi wa pili.
Hizi wa pili. Angalia mali anavyoidaka ile mali na anavyowashawishi wachezaji.
Ndio.
Yaani anacheza na anafundisha.
Sawa sawa.
Jobu kaa pale, Baka kaa pale.
Wewe kaa hapa.
We Max ukipata mpira, mrushie Pacome.
Ndio. Sawa.
Mbona mnacheza mnafanya hivi?
Analeta mambo ya ajabu.
Nini? Weka kule, weka kule, weka upate goli. Na tunapata goli, kocha hajashangilia kama Diarra. Diarra kashangilia mpaka anataka kupasua.
Haja nani? Paka anataka kupiga nani?
Anataka kupasua ile nani screen ya uwanjani ile.
Raha.
Yaani ni raha kwa sababu kocha alichokiagiza ndio alichokifanya.
Kwa Diarra sasa hivi ni kocha msaidizi.
Msaidizi, msaidizi. Kocha msaidizi wa Yanga.
Yule sasa dirisha kubwa yule Jof Master.
Diarra. Diarra. Diarra anavyocheza Yanga unamuonaje bwana?
Kwani unataka kusemaje?
Diarra hawezi kutoka kwenye timu ya Yanga.
Hawezi kutoka.
Narudia, Diarra hawezi kutoka kwenye timu ya... Cha kwanza ana engineer.
Sawa.
Engineer upande wa kushoto yupo CAF.
Sawa.
Upande wa kulia yuko FIFA.
Sawa.
Yaani wote marais wa mpira. Engineer anakaa nao anakunywa kahawa.
Watu wa boy.
Nielewe basi.
Sawa sawa.
Na ndio maana Waarabu leo wameteseka.
Sana.
Wamejua kabisa ndio kukutana na timu mwenye kiongozi mwenye makwati FIFA.
Mtu kutoka FIFA.
Kwa hiyo tunaenda kukutana na timu kubwa. Hamna uhuni. Na refa leo kacheza mpira haki bin haki.
Wanasema offside ile goli.
Nisikilize basi, Waarabu kama hujawajua, Waarabu mpira wao hata zamani walikuwa wanatesa kitu kimoja. Walikuwa ni washawishi sana kwa marefali.
Sawa.
Yaani unamchezea afu kidogo, angalia kama ya Max ile. Ile alafu aliyopewa kadi.
Sawa.
Ila kupachwa kupewa kadi.
Ndio.
Umeelewa? Ni kwa sababu yaani Mwarabu anavyodondoka, unaweza ukasema kakanyagwa shingo.
Kapigwa na nyundo.
Kumbe kidogo tu kaguswa.
Eti kakanyagwa shingo.
Kwa vile vishawishi tushavijua. Na ndio maana sasa hivi Waarabu unamwona Al Ahly leo.
Sawa. Ndio.
Mechi kaishuhudia.
Saa moja hii.
Nisikilize, achana na mechi yake.
Ya kwetu kaiona hii.
Kaiona. Yaani anaomba kama ingewezekana CAF anaongeza kubadilisha, watupe timu nyingine.
Aondolewe kwenye ile kundi.
Huyu mbishi wake, huyu ni mfunga mbishi wake na Al Ahly.
Sawa sawa.
Berzali mbishi wake na Al Ahly.
Sawa.
Lakini Al Ahly nimemshona na mpira mkubwa.
Umemshona.
Alafu yeye sasa inabidi tena naye aje.
Kubwa sana.
Hivyo wewe hivi kweli mtu anapigwa, wewe mtu anapigwa jiwe anaweza kwenda?
Ila wanasema kule Zanzibar ndo kwao Waarabu.
Zanzibar ndo kwao. Sasa Yanga si ndo kwetu. Kuna jirani alienda kucheza pale finali. Ujue kila mtu anajua pa kucheza. Mtu alienda kucheza finali kombe la shirikisho.
Finali. Ikafanyaje?
Na timu ilikuwa inatoka wapi?
Huko huko kwa Waarabu, huko huko.
Ukanda gani? Morocco, ambao ndio AS Berkane.
Alikotoka huyo.
Na huyo alikotoka leo Falabati.
Huko huko.
Watu wakashindwa kufanyaje?
Fanya kitu.
Wakaja analia kwambia tumebebwa Wazanzibar wametuhujumu. Yanga kadi ya kwanza ya mwanachama aliipata nani?
Ijulishe.
Karume. Mheshimiwa Karume.
Rais.
Kadi ya kwanza mwanachama namba 1.
Yes.
Sasa hivi kuna mama Fatuma yuko pale. Kwa hiyo Yanga akienda Zanzibar anaenda nyumbani.
Ameenda
Anaenda na kwa Mkapa sisi tusingetoboa.
nyumbani. Kweli?
Madudu madudu kibao kaka.
Kwa Mkapa?
Madudu tusingetoboa.
Kwani kuna shida gani?
Madudu kibao. Mechi zetu Simba sana zicheza.
Kwa hiyo Jofu, unataka kusema kwamba taifa mmewakimbia?
Na Simba wanaume wote hawapo. Tumeacha kina mama hapa.
Seriously?
Wanaume wote Dar es Salaam hawapo.
Watu wamekimbilia, lakini kule ni nyumbani.
Tumewaacha kina mama. Singida yuko wapi? Singida anacheza wapi?
Aisee.
Azam anacheza wapi?
Jofu Jofu.
Aliyebaki Dar es Salaam nani?
Simba mwenyewe.
Sasa ukae na adui.
Kwa hiyo umemkimbia mwanangu.
Wazee wa kuwasha moto, kama alienda kuwasha moto kwenye nchi ya watu
Ugenini.
ugenini. Hivi Yanga acheze hapa mpendee mafanikio yake.
Ila na wenyewe wanasema hivyo hivyo.
Namshukuru mzee wangu Said Msumi, mzee wa Jangwani, makao makuu ya Yanga.
Sawa.
Wazee wangu wa Yanga, kitu mlicho tumetutendea haki kutuambia mechi yetu ikachezwe Zanzibar.
Ndio. Ondokeni.
Wazee mmeona mbali.
Na Mungu awalinde wao wazee.
Penye wazee hapaharibiki kitu.
Hapa haribiki chochote. Na ndio maana nakwambia kijiji bila wazee akiendi.
Ndio. Hamna kijiji.
Kaka tembea nayo ndio hii.
Sawa.
Yanga tulitaka goli moja tu hapa na timu ndogo tu sana hapa.
Ndio. Likakataa.
Likakataa. Leo hii tunataka pointi 3. Alafu kaka ikumbuke tunaongoza kundi.
Ya kabisa. Mpaka mechi ya hali iishe.
Ngoja basi. Tunaongoza kundi mpaka mnaongea na mimi. Saa ngapi hapa nahojiwa?
Sasa hivi saa 1.
Sasa si ndio naongoza kundi?
Unaongoza kundi Jo.
Sasa nitafutie timu inaongoza kundi zaidi ya mimi na Mamelodi.
Hamna. Hongera Jo.
Kwa hiyo watu mimi niliwaambia Yanga mechi ngumu, ndio mechi za Yanga.
Sema kweli.
Alikuja Mamelodi Sundowns. Ama Mamelodi mpira wake wa kasi. Yanga hapo hauna Alidi Aucho, hauna Mkude, hauna Alidi Aucho, alikuwa hatuna nani ndio?
Walikuwa wawili, walikuwa wamemisi wawili.
Aziki?
Walikuwa wamemisi watu wawili.
Alikuwa nani? Utanikumbusha.
Ila nakumbuka kiungo alicheza Mkude.
Oya, mwana mpira utanikumbusha, nimesahau kidogo. Hatuna Alidi Aucho, akakaa Mkude.
Sawa. Balaa tupu.
Tumeenda kushinda goli. Ukubwa tu.
Watu
Ukubwa tu. Ukaenda kuamua matokeo.
Matokeo. Lakini goli lilifungwa.
Leo mechi, nisikize, mechi kubwa leo.
Sawa.
Farabati na mechi katika mechi kubwa zote zimechezwa leo Jumapili, Jumamosi.
Mechi kubwa zote?
Jumamosi.
Kweli.
Mechi kubwa zote zimechezwa Jumamosi. Kaka, Chelsea anacheza, sasa hivi anacheza Liverpool. Tunapozungumza sasa hivi, mechi za kesho wanaocheza wote ni timu ndogo.
Timu ndogo ndo zinacheza kesho.
Kesho Jumapili zimecheza weekend.
Timu kubwa zote shughuli imeisha.
Kaka ukisikia weekend ni Jumamosi.
Sio Jumapili.
Weekend ni Jumamosi. Jumapili siku ya kwenda kanisani na vitu vingine kupanga kazi ya Jumatatu.
So weekend. Tajuma.
Kaka nielewe, wanaopanga mashindano wana akili. Kaka, hivi unanielewa?
Ejo.
CAF wanaopanga mashindano wana akili.
Mechi kubwa zote.
Ni Jumamosi upate muda wa kuangalia mechi na kuenjoy na kula bata.
Kesho
Muda huu Jumamosi ukiondoka saa 7, saa 8 unaenda unalala.
unaeleweka.
Jumapili ukiamka unakunywa supu, kama unaenda kanisani unaenda kanisani, kama Muislamu unaenda kupumzika unapumzika.
Unaenda. Sawa sawa.
Unaanza sasa kuingia kwenye laptop unapanga mazingira yangu ofisini kwangu, kazi gani sijaimaliza ya Jumatatu.
Itakuwaje Jumatatu? Sawa.
Wewe ukahangaike kuangalia mpira Jumapili
Kwa hiyo mechi zote kubwa zimeisha leo.
ili uchelewe Jumatatu kazini. Mechi kubwa inachezwa Jumamosi kaka.
Shughuli ishaisha.
Imeisha. Na nilikwambia Yanga wachambuzi kahawa na wachambuzi posho itawazima mdomo mmoja mmoja.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na ndio maana Alikama akakwambia sisi hatupigi kelele. Tunaenda kuonyesha nini?
Kazi.
Maana yake kwangu ukiongea sana kwa sisi tunavyoelewa, unaonekana mbea.
Sawa.
Unaonekana hata kwenye maisha yako wewe ndugu yangu unakoishi Uswahilini unafanya kazi, kuna watu watakubeza.
Ukiongea sana. Yes. Sawa.
Oh, mwanangu anashinda hapa tumuone si nani nini. Ukitaka kujibizana nao watakutoa kwenye reli.
Tapeli. Sawa.
Kwa hiyo tulichokifanya Yanga sasa tunataka kelele. Kaka ukija na gari kesho Uswahilini utasikia blaza, utasikia mjomba, utasikia oa mshikaji wangu.
Sawa. Blaza. Huyu mwanangu.
Hajakuita kwa bahati mbaya, akakuita kwa sababu kaona una drive.
Lakini zamani alikucheka.
Na ndio maana kama Yanga, sikiliza Jumatatu uchambuzi wa watu. Na hatutaki mtusifie. Narudia mara ya kwanza, wachambuzi kahawa. Jof Master naongea, wachambuzi kahawa, wachambuzi posho.
Hamtaki?
Baki misimamo hiyo hiyo, Yanga ni mbovu.
Hatutaki mtu sifie.
Usirudi huko. Wachambuzi kahawa na wachambuzi posho. Narudia, Yanga kacheza vibaya leo. Niendeleeni hivyo hivyo. Ili tulete kombe. Ndio mafanikio yetu si Yanga.
Sawa sawa.
Lakini leo hii Yanga mpira aliocheza kaka. Kwanza mimi na furaha mara mbili.
Sawa sawa.
Kama nilivyokuambia.
Ndio.
Dube kwanza kashinda, mdogo wangu anasafisha. Na mimi Zanzibar wakitoka Jumatatu pale, mimi naenda kumpelekea kuku Dube.
Tunapelekea kuku Dube.
Dogo.
Dube, sikiliza ahadi yako.
Dube nisikilize Jof Master. Jumatatu.
Ndio.
Na mdogo wangu najua nipeni ratiba vizuri, nisipangie taasisi.
Sawa.
Siku ya kutoka Zanzibar kufika Kivukoni, Posta, na kuahidi nakupa jogoo mkubwa. Mdogo wangu uchinje utoe damu, ule nyama uenjoy.
Sawa sawa. Bye.
Achana na wanafiki, fanya kazi yako iliyokuleta Yanga. Dogo umepambana, umetupa goli sahihi. Yoyote mwana Yanga anayefurahi leo siku ya Jumamosi, sio kwa furaha yoyote. Wewe ndo umepeleka mjini.
Sawa sawa.
Wewe ndo umepeleka mjini, sasa hivi tunaongoza kundi. Oya, kumfunga Farabati soma si ya timu, oya mechi 8 haijafungwa tumeambiwa.
8.
Timu kutoka ukanda wa Morocco.
Chambuzi. Sawa sawa.
Yaani hakuna sehemu ngumu kama timu kutoka ukanda wa Morocco.
Sawa sawa.
Angalia Berkane.
Berkane.
Simba kombe liko nyumbani, kombe liko nyumbani.
Hapo nje.
Hapo nje madada aliyokuwa anatembeza kombe wa nyumbani.
Hapo kombe halijabaki.
Na rais yuko hapo, Mheshimiwa Mwinyi pale.
Anaangalia.
Rais alichoambulia kati wa aibu.
Mzigo huo.
Limepanda kwenye ndege limerudi kwao. Lakini sisi leo wamekuja na kila hela na wamefungwa.
Ndio, wamepasuka.
Leo hii wanajiuliza hivi ndo Yanga tuliokuwa tunaiangalia kwenye TV au Yanga tumebadilishiwa?
Ndio hii.
Una Duke Abuya, Max Mpia Nzengeli, Ndasi Yaya Basi, Pacome Zouzoua, Dickson Job, defender, unabaka Koplo, Mtumbadi, Jijiji Yala kati pale.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. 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 Sawa. Sawa.
Ecua, Mpumelelo, Dube.
Ndio. Ila Dube anakosa magoli mapesi afu anafunga magoli.
Kukosa kaka, kukosa ndo vizuri. Sasa ili onekane shujaa, usifanye kazi nyepesi.
Sawa sawa.
Kabebe zege.
Okay.
Alafu upate hiyo hela.
Sawa sawa.
Kila mtu, oa mwanangu anafanya kazi ngumu.
Fanya kazi nyepesi. Hapa anatoboa.
Sifa hiyo.
Sio.
Kafanya kazi laini. Oa mtoto wa mama huyu.
Anazingua.
Sasa kwa hiyo Dube leo kafanya kazi ngumu ya wanaume.
Ndio inavyotakiwa.
Yeah, sasa goli mepesi ni ongeze, oh kabebwa. Check kipa alivyoteseka.
Kipa kahangaika.
Kipo muone. Kocha analia, alivaa kitambulisho kimegeuka nyuma. Au kocha wa Morocco hujamuona? Kocha wa nani? Kocha wa Fenerbahce.
Amechanganyikiwa.
Kitambulisho kinakaa mbele, kilikaa nyuma.
Goli la Dube.
Sio kazi ndogo brother.
Shughuli ya mwanaume.
Kama unaweza kakae wewe. Sasa kesho sasa.
Na ameokoa nyingi lakini
Kaka kesho nakupa za chini chini.
za chini chini.
Kuna golikipa mpira miguu hawezi, anaweza mpira mikono.
Kwa hiyo shughuli wana.
Kaka nisikilize, chukua risiti basi. Kuna golikipa wanaye.
Sawa.
Mpira mikononi anaweza rede.
Ndio.
Ukimpa mpira kaupige pale hawendi.
Kazi yana.
Na pipi kama la tayari nje.
Wiki 8.
Kaka, hamasa kubwa anayofanya mtu anaenda kutiwa aibu kesho.
Kweli?
Mechi ikisha namba yangu nakuachia nitafute kokote nilipo.
Sawa. Ndio.
Kaka, Simba kesho atoboi.
Jofu Master.
Simba kesho, nisikilize basi. Hii risiti ninavyokuambia, wewe usije kuona naitoa kwenye media hivi. Leo lilikuwa kama kawaida kipenga, nimewaambia Yanga anashinda.
Nimesikia.
Ulisikia? Leo Simba atoboi.
Yanga atashinda. Ila Simba
Kesho Jumapili watu hapo kanisani mko bize na mpira wapi na wapi?
kumbe wanafeli hapo.
Hapo tu.
Haya bana Jo.
Na ndio maana tukahama ule uwanja.
Mmekimbia.
Yaani uchawi mwingi mpira hamna. Tumekimbia. Sasa mimi na Simba nani amefurahi kuondoka?
Wao wamefurahi zaidi ulivyoondoka.
Kaka mara sita. Hapo mimi nashangaa. Hivi wewe unaweza kumchukia jirani kupata mafanikio? Mtu wako anayekulinda na anayekupa raha. Mimi Simba nampa raha mara sita mfululizo nimemfunga.
Sawa sawa.
Lakini nashangaa ananichukia.
Amekukimbia.
Angoja. Yaani mimi nampa mafanikio ya kumfunga, nimtangaze. Hebu nisikilize vizuri.
Wewe ukimfunga ndo unamtangaza.
Hey.
Okay.
Mimi nikimfunga namtangaza. Kila mtu anajua kashona mara sita.
Ila amechoka.
Kaka, navyo mfunga mara sita. Namtangaza nini?
Sawa.
Kashonwa.
Mara 6.
Sasa wewe ukiambia anashona mara sita utasema timu ya mpira au timu ya rede ile?
Haya umemaliza Jo.
Ah, mimi namaliza hivi sasa.
Sawa, ongea na jamaa zako.
Naondoka sasa. Naondoka hivi. Simba Waarabu tupe sisi.
Sawa sawa.
Waarabu tupe sisi.
Sawa.
Nyie Waarabu hamwawezi. Na Simba kumbuka mashindano aliyoisha ya shirikisho, Simba kupata matokeo nyumbani.
Yaani sare sare.
Nikumbushe. Nikumbushe.
Ila alishinda finali.
Nisikilize, nikumbushe.
Alishinda finali japo hakuchukua kombe.
Alishinda. Ah, sasa hajashinda.
Kwa hiyo hajashinda.
Ndio maana kukumbusha na kwambiaje matokeo Simba aliyoyapata ikiwepo na fainali, kama angeshinda angechukua kombe.
Ndio. Matokeo. Ndio. Yes. Hiyo ni sahihi.
Kupata matokeo kwenye nyumbani, hiyo issue inaenda kuwatafuna.
Nyumbani. Sawa sawa.
Na Simba namuona hawezi kuchukua chochote, na kocha wao anawadai za chini chini, hapangi kikosi bora.
Kocha
Hiyo tembea nayo sijakupa hiyo.
Oho.
Kocha anawadai.
Kocha anawadai.
Anawadai fedha yao. Kwa hiyo kocha atapanga timu sio kwa moyo mmoja. Acha wafungwe wakijuta atanipa liwe langu.
Haya ngoja kwanza. Kwa hiyo kiboko ya Mwarabu ni Yanga.
Hakuna hawezi Simba kiboko.
Simba Waarabu hawawezi.
Kiboko ya Arabu. Nakutajia Belouizdad alikuja ashanifunga goli 3.
Hapa 4.
Mwarabu mweusi yule.
Mwarabu.
Alikufa ngapi?
4.
Huyu asamekuja huyu. Kafa ngapi?
Mara 8 hajafungwa.
Mara 8?
Hajafungwa.
Kafa ngapi?
Kapasuka.
Yaani kaacha pointi wapi?
Hapa.
Na amemfunga nani? Mara 8. Yaani tunaizirisha kwamba wote Waarabu wanaocheza nao. Waarabu wote kwa wanaocheza nao.
Hizo mechi zote.
Zote. Sisi ndio tumeonyesha pa kumfunga yule. Somo tumetoa Young Africans.
Kwa wale kule Waarabu wake wanaoshindwa kumfunga.
Tumetoa somo, sio kwa Waarabu tu wale. Yaani ni kwa ujumla wa mpira kanda ya Afrika hii. Awe Simba, awe Mwarabu. Kwa sasa Simba mwenyewe Mwarabu hajawahi kumfunga.
Waje wachukue notes.
Waje kwa Yanga.
Sawa sawa.
Wakapate knocks kwa kujifunza Mwarabu anachezaje mpira na funguaje.
Sawa. Ndio.
Kaka anakupa hiyo. Yanga tuna furaha. Na nilizungumza juzi nikasemaje, timu mbili kuna siku kuna watu watatangulia kufurahi na kuna watu watalia.
Kondo hii.
Kaka, mwanga si umeonekana? Mula ni mla leo.
Mla jana, story ni ya leo. Mla leo.
Yeah. Wao ni mjini watu wamechangamka mkasa hata kula pombe.
Raha.
Alafu Yanga akishinda huwa hatuongegi, hatupigi kelele.
Sawa sawa.
Tunakula bata. Yaani kufurahisha moyo. Kwa sababu Yanga tushafanya makubwa sana, Simba kapigwa mara 6.
Sawa sawa. Ndio.
Yanga ndo wa kwanza kuingia shirikisho finali.
Sawa.
Yanga kafanya vitu kibao.
Shughuli ishaisha.
Kila kitu. Kwa hiyo kuongeongea sana tunaonekana sisi management yetu ni mbovu.
Kazi yenu leo mmemaliza.
Tushamaliza shughuli, Mama Samia amekaa anajua goli letu la mama.
Mnaenda kuchukua mzigo.
Kashakaa na bi mkubwa msimu tunamfilisi. Bi mkubwa msimu atatusamehe.
Mnaenda kumfilisi.
Amini tumeanza. Unamwona Farabati? Kwaka anaenda kufa nyingi.
Kweli?
Lisi ya mwisho.
Jof Master.
Lisi ya mwisho.
Receipt ya Jof Master.
Wewe chukua risiti mwandishi. Anaenda kufa goli nyingi.
Kwake.
Anaenda kufa goli. Cha kwanza atakuwa nyumbani.
Sawa.
Atakuja na kielele. Kielele kimwemue.
Itamponza.
Sisi tushapata ushindi. Yeye ndo atahangaika mechi ya kwanza.
Tafuta.
Kaka, mechi ya kwanza ukifungwa kwenye mashindano ni pressure.
Yes.
Na kukumbusha Yanga tunakuja kucheza mechi ya kwanza na ilikuwa ni Al Hilal.
Ni kweli.
Wanatufunga. Ndo walitutoa kwenye ramani brother.
Mpaka mechi ya mwisho ikakataa.
Yeah. Kwa hiyo mwanzo wa maisha ukiona kana mwanga ujue hata mwendelezo utakuwa mzuri.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa wenzetu wanaenda tena kujipanga upya kwa sababu tayari pointi 3 wasaziacha.
Washadondosha.
Ukishaja pointi 3 kaka, ligi hii mechi ni marathon.
Kabisa.
Unavyowahi kukata kona ndio unavyowahi kuchukua medali.
Sawa.
Kwa hiyo hawa tayari washaacha pointi 3 kwa watu.
Ndio. Kuona kule wanaenda kupasuka tena.
Yaani mpaka sasa hivi kwenye ndege hawaongei Kiswahili, wala hawaongei Kiingereza, wala hawaongei lugha yao.
Wanaongea nini?
Au kila mtu anafinyana. Kwa sababu
Risiti ya mwisho Jof Master. Mwarabu Farabati kwake anaenda.
aenda kufa vibaya hamna. Sio mechi mbili, sio goli mbili. Anaenda kufa goli 3.
Sawa sawa.
Cha kwanza anaenda na comfortable.
Sawa.
Alafu Yanga leo kushinda magoli unajua kwa nini goli moja li? Yanga haijulikani. Yanga mwanzo ilikuwa inatufelisha kumjua Azizi, utamjua Aucho, utamjua. Leo aliwafunga ndio mtu ambaye alikuwa anambeza. Yaani sio walimwacha.
Wamchukulia poa. Wana habari.
Wamedili na Pacome. Kwa hiyo timu kutoijua vizuri ni furaha.
Sawa sawa.
Hata leo nimewambia Kipenga, nikamwambia timu kutoijua, kutokuwa na mastaa, faida kwa watu.
Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Ndio kilichokuja kuwatokea. Sasa anaenda kuwafunga Uarabuni ni Boyeli.
Ndio. Kweli.
Ha, sileka la Mungu.
Risiti tunaweka.
Boyeli, kamalize shughuli mdogo wangu. Utoe na ukishinda goli, toa nuksi.
Poa.
Sisi sasa hivi ni hivi.
Sawa.
Mtu akikuuliza Yanga kashinda ngapi unamfanyia hivi.
Haya wala Jof Master.
Ah, mimi ndo navyoondoka hivi kaka.
Ndio.
Niko Mikasa nakula bata, nipo na Kilimanjaro, maji mazuri, tuna enjoy, tunashusha, sio kwa pressure, tunashusha kwa bata.
Sawa. Enjoy. Kula maisha. Maji yawe sawa. Sawa sawa.
Nimesema Dube ukifika niambie nikupe jogoo.
Jogo
Kokolele.